Karibu Tuzo Online.
Leo siku nzuri sana, kombe tunalichukua, tumekuja beba kombe kadiri itavyokuwa. Tumeomba kwa mashehe mpaka misikitini, tumeomba dua sie usiku usingizini, vipi tusilichukue kombe uwanja wa Amani, tumekuja beba kombe vyovyote itavyokuwa.
Berkane amechezea wembe na wembe leo hapa, na mimi naamini wasipoangalia leo tutawanyoa mpaka kwa chupa. Kwa sababu wamekuja vibaya. Tumeona namna jinsi ambavyo wamekuja kama uwanja wa nyumbani hapa. Sisi tunasema hii ni ardhi ya Tanzania, na sisi tutahakikisha kabisa kombe linabaki hapa na tunabaki. Sisi ni miongoni ambao tumejaliwa kulishuhudia kombe la Afrika likitua. Wewe uliwahi kuona wapi fainali kombe linatua Tanzania zaidi ya Simba? Tuseme Simba, nguvu moja ya Simba, nguvu moja Simba.
Nguvu moja, nguvu. Mwisho wa siku utasikia hawaamini, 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 hawaamini.
Hawaamini macho yao, ni hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, ni hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Waarabu hawaamini, hawaamini, hawaamini.
Na ndugu yangu wewe ni mzoefu wa mambo haya, unamjua Simba namna jinsi ambavyo huwa anafanya katika matokeo haya, na tunaamini moja ya kitu ambacho Simba huwa akikiona tu huwa anaingia na ujasiri wa hali ya juu sana ni kombe. Wenzetu kuna baadhi ya timu hapa kutafuta goli moja tu ikawa mbinde kuingia robo ile, si ndio? Robo tu, goli moja tu. Sasa Berkane kwa kutufunga sisi kule kwao, sisi tunasema haijaisha mpaka iishe. Kule ni kwao, wanakuja na wenyewe hapa, sisi nao tunatakiwa tuwafunge goli zaidi ya hizo mbili. Kwa hiyo tunafanya hivyo, ndio maana unatuona ubaya ubora. Dua zimepigwa, sala zimepigwa, watu wamejipanga vizuri. Tunasema leo Berkane akiondoka na kombe hapa tunariba.
Wana Simba kidedea,
Oh, kidedea.
wana Simba kidedea,
Oh, kidedea.
tukicheze kidedea, tukicheze kidedea.
Oh, kidedea. Sasa kidedea. Oh, kidedea.
Wana Simba kidedea, wana Simba kidedea, tukicheze kidedea.
Kidedea. Oh, kidedea. Oh, kidedea. Ukicheza kidedea. Oh, kidedea. Bwana, hiyo ndio kidedea. Kuna ubaya ubora utafanyika hapa, kuna ubaya ubora utatendeka hapa, kuna ubaya ubora kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda sawia. Kwa hiyo tunaondoa, na nawaambia mashabiki wa Simba, tiketi mpaka sasa hivi tayari nadhani, si ndio? Maana yake ni kwamba tumekusudia hili jambo. Watu wametoka mbali, watu tumetoka Dar es Salaam, watu wametoka Lushoto, watu wametoka Mbeya, watu wametoka sehemu mbalimbali, watu wamekuja kushuhudia, kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia kushuhudia kombe. Unajua ukiingia uwanjani hapo umelishuhudia kombe, vyovyote itakavyokuwa wewe unataka kulishuhudia kombe. Miaka 30 sijui na ngapi toka 93 watu, afu wao jamaa wetu ambao wanasema kwamba wanatuingilia sisi, hatuna habari nao. Sisi tunasema hivi, wao walikataa kwamba sisi hatukuingiaga fainali 93 na sisi tunakubali sasa. Haya, hatukuingia. Hii hapa ni ipi? Hapa ni wapi?
Simba, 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 mimi nawakubali.
Hamna baya, mbana wakubali, hamna baya,
Simba, Simba nawakubali. Simba, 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 mimi nawakubali.
hamna baya,
Simba, Simba nawakubali.
hamna baya. Bwana, sisi tumejipanga vizuri, maneno ni yale yale, lakini tunasema hapa hatoki mtu, hapa ni kama kwa Mkapa, yaani shangwe lililopo hapa Zanzibar. Kama kuna mtu yuko kwenye TV anatizama anasema, ah, kwa nini nimeikosa hii game?
Kibegi, kwanza wakumbushe wana Simba na Watanzania wote, Simba ilienda fainali kupitia uwanja huu.
Ndio
Sasa sijui kwa nini watu wanatilia mashaka, kwa sababu huu uwanja huu ndio umetupeleka fainali hii ambayo tunaicheza leo.
ndio fainali.
Sasa inakuwaje mtu aseme mambo mengine? Ndio maana mimi nasemaga, narudia tena, kama mtu hajawahi kukusifia siku zote ni kukukosoa, achana naye. Na siku zote tunasema tena, furaha ya maskini mjinga ni kuona tajiri anafilisika.
Ndio maana yake.
Simba tunafanya kwa ajili yetu, hatufanyi kwa ajili ya mtu mwingine. Tunachokiwaza leo baada ya kubeba kombe leo ni kwenda kucheza Super Cup Katari, hakuna kitu kingine.
Tahadhari, tahadhari, tahadhari bwana, hii game watu wasichezee. Hii game tumejipanga vizuri, na ndio maana tunasema walitusaliti 93 mbele ya Rais Mwinyi, waliimba wao, oh, uzalendo umetushinda, wakati makubaliano ilikuwa ni kwamba ipigwe ile game pale tu, kama taifa tunaungana kwa pamoja, Tumefungwa goli moja tu, mabwana wakatoka uzalendo. Mwinyi alishangaa, anasema hawa jamani wa Tanzania kweli. Kwa hiyo sasa tunasema ili watu wache wenyewe, na ndio maana unaona uwanja tumeujaza wenyewe. Kwa hiyo wakae pembeni kabisa, leo ubaya ubwela na komba tunachukua.
Alafu slogan yetu ya leo ambayo mechi hapa imeandikwa tarehe kabisa.
Bwana
Mzigo huu hapa slogan yetu. Hii
tunabeba.
Hii Hii Idadi ya magoli ambayo yatafungwa leo.
tunabeba. tunabeba.
Magoli mangapi nimetaja? Hii tunabeba mara ngapi? Mara tatu. Ndio idadi ya magoli ambayo yatafungwa. Kama kutakuwa na ya nyongeza sawa, lakini hayo ndio magoli ambayo tunahitaji leo kuhakikisha tunanyanyua makwapa rasmi. Na uzuri kabisa mechi hii na ukubwa wake bwana. Mheshimiwa Mwinyi, si umesikia yuko atakuwa mgeni rasmi?
Ndio.
Sasa hebu niambie, kiongozi wa nchi anapokuwa jukwani, unafikiri wachezaji watajituma ile watoto wa Arusha ya hela yote?
Kwanza watu wameahidiwa magari. Sasa mchezaji ameahidiwa gari anafanyaje hapo? Si ni bora afie uwanjani? Mashabiki wenyewe tunaenda kufia uwanjani. Yaani leo mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki wa Simba, leo hapo utashuhudia shangwe na vigeregere na tumejipanga vizuri, hakuna kukaa.
Umenikumbusha.
Hakuna kukaa.
Tuwakumbushe ndugu zetu. Jamani, hakuna kukaa uwanjani, ni kushangilia mwanzo mwisho. Inaitwa fujo isiyoumiza. Ile biashara tuko uwanjani tunasubiria matukio, mtu kapigwa kazi na tobo ndo tunakanga chipsi. Hatutaki. Tushangilie, tutaenda kuangalia mpira marudio. Tuwaache ambao hawajaja uwanjani wao waangalie mpira. Lakini sisi hapa kazi yetu ni kushangilia. Sisi Ahmed Ally alishawahi kusema kwamba wale wakina Ateba kazi yao ni kukaanga. Sisi watu wa 12 kama wachezaji wa 12 tukakoke kuni. Kukoka kuni ni kushangilia, tusisubiri matukio, tushangilie mwanzo mwisho.
Tumekuja beba kombe libakie Tanzania. Tumekuja beba kombe libakie Tanzania. Maana Simba si wazembe, hakuna asiyejua, na Berkane wa kombe kwao watajitambua. Tumekuja beba kombe libakie Tanzania. Na ndo tumekuja na kapu magoli kuja kutia, tunatia matatu kami yatatimia, kombe linabaki kwetu Chato linaelekea. Tumekuja beba kombe libakie Tanzania. Kichwa cha mwendazimu Tanzania tushachoka, leo tunapiga kidimu dunia itashtuka, kombe linabaki humu haliwezi kuondoka. Tumekuja beba kombe libakie Tanzania. Kasim Yusuf Muhammad Makame Usi Ali Zuberi maarufu Zero Kasorobo.
Bwana. Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club sio?
Mimi ni mshabiki wa timu yote ya Tanzania ambayo imetupeleka mbele.
Yoyote.
Timu yoyote ya Tanzania iliyotupeleka mbele ndio timu yangu. Mimi sina timu ndani ya nchi. Na timu ambayo imetutoa nje ya nchi.
Bwana.
Upenzi wangu uko hapo. Iwe Tukuyu iwe Singida, aliyetutoa ndio timu yangu mie.
Kwa leo shabiki wa Simba.
Leo shabiki wa Simba, hata ukinipasua damu yangu utaona nyekundu inatembea. Leo siku nzuri sana, kombe tunalichukua, tumekuja beba kombe kadiri itavyokuwa. Tumeomba kwa mashehe mpaka misikitini, tumeomba dua sie usiku usingizini, vipi tusilichukue kombe uwanja wa Amani, tumekuja beba kombe vyovyote itavyokuwa.
Simba mchezo wa kwanza amefungwa goli 2-0. Mchezo huu unategemea kuona akipindua matokeo.
Kufungwa mechi ya mwanzo hili si tatizo kweli. Kocha wetu ana mawazo halafu ana akili, kashabadili mchezo, subiri muda si mbali, tumekuja beba kombe ndo tulilo.
Sasa unaona magoli mangapi leo?
Na yaona matatu magoli yanaingia katika kiwanja chetu kipya tulichojengewa, kombe linabaki kwetu vyovyote vitavyokuwa, magoli yetu matatu ndio tunayotundua.
Yaani sasa wapinzani wa Simba Sports Club RS Berkane.
Berkane hii leo ni lazima iwafike, waona umri wao wameingia cha kike, hili kombe si lao, ni lazima waliache. Tumekuja beba kombe vyovyote itavyokuwa.
Simba nini ambacho wakitarajia, nini ambacho nawaambia?
Simba wajenge furaha halafu wajiamini, wabakie kila saa na wakiwa na imani, na kombe linabakia wala halendi ugeni. Tumekuja beba kombe ndo tulichokijia.
Nashukuru sana mzee wangu.
Kama unanishukuru mimi nakwenda nyumbani, nasema haizuru na badili nguo ndani, 4000 kamili nazitia mfukoni. Tumekuja beba kombe.